Asifiwe Bwana Yesu. Praise Jesus. Naitwa Mchungaji David Njoya, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Aliniokoa na akanisamehea dhambi zangu zote. Nikisema zote ni zote. Na aliponisamehea, Roho Mtakatifu na ndiye Roho wake akaanza kuishi ndani yangu, na yeye ndiye hunifanya nikose ladha ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ingine tunapotaka kuingia katika mafunzo yetu ya Biblia kama ilivyo kawaida na desturi. Kila siku ya Jumapili tunakutana hapa saa 4 kamili ili tujifunze moja mbili kuhusu Biblia. Na leo mafunzo yetu ya Biblia tunaongea kuhusu ibada. Leo tunaongea kuhusu ibada, kwa kizungu ni worship. Na tunaulizana mimi na wewe, ibada ni nini? Ibada ni tendo la heshima ya hali ya juu, utii na upendo linalotolewa kwa Mwenyezi Mungu au kitu chochote kinachoheshimiwa kama Mungu. Tumeona kulingana na lugha ya Kiswahili, ibada ni heshima ya hali ya juu, utii ama kutii na upendo unaotolewa kwa Mwenyezi Mungu au kitu chochote. Kuna mtu mwingine ameamua ibada yake anaifanyiaga masanamu, mwingine anaifanyia majini, mwingine anaifanyia setani mwenyewe, mwingine anaifanyia matunduru ya uganga. Huyo bado ni ibada anafanyanga. Juu tumesikia ni kwa kitu chochote kingine kinaweza heshimiwa kama Mungu. Mwenye anaamuaga hivyo, yeye ameamua kufanya hicho kitu Mungu wake. Ukienda kwa Wahindi na uende kwa hekalu zao, zimejaa hata huku Nairobi. Wale Wahindi hujipaka karangi nyekundu hapa. Utakuta hizo hekalu zao zimejaa masanamu. Wanaendaga huko kuabudu hizo sanamu, wanazipea heshima ya hali ya juu, wanasitii na wanaenda huko juu wanazipenda na wamezifanya Mungu wao. Lakini sisi wenye tumefumbuliwa hii siri ya ufalme wa Mungu, huwa tunajua Mungu tu ndiye anastahili kuabudiwa, sio kitu kama hii kitu unaona ama kitu imechongwa na mikono ya mwanadamu. Mungu tu, na Mungu ni roho, ndiye anastahili kuabudiwa. Ni kitendo cha kiroho na kimatendo kinachohusisha kujitoa, shukurani na unyenyekevu kinachoweza kufanywa na mtu binafsi au kikundi. Kwa hivyo hiyo kitendo ni kitendo cha kiroho unachoabudu, hata kama unaabudu mti kama huu nimewekelea hii simu yangu. Kuna watu huabudu hata miti. Ndio ni kitu unaona, lakini unakiabudu kiroho, unakiabudu spiritually, ukiwa umejitoa, ukiwa unakipea shukurani na unyenyekevu. Unaweza fanya ukiwa peke yako ama mkiwa kwa kikundi. Lakini sasa nataka tuangalie ibada ni nini kulingana na Biblia. Juu sisi sio wale wa kuabudu hiyo miti ama sanamu ama matunduri ya uganga. Sisi tunaabudu Mwenyezi Mungu muumba wa vyote, ambaye ni roho. Na juu ametupea sheria zake zenye ametuandikia katika kitabu chake takatifu cha Biblia. Sasa tuangalie ibada ni nini kulingana na Biblia. Nayo Biblia inatuambia hivi, Kulingana na Biblia, ibada ni tendo la heshima ya hali ya juu, upendo na utii kamili kwa Mungu, ikihusisha kumdhamini yeye kuliko vitu vyote. Kwa hivyo wakati umempenda Mungu na kumtii na kumheshimu kwa hali ya juu, ukimdhamini kuliko vitu vyote, wewe saa hiyo unaabudu Mungu, unamwabudu ama unampea ibada. Sio nyimbo au taratibu pekee, bali ni mwitikio wa moyo wa hiari na maisha ya kumtii. Lazima moyo wako uwe umekubali kwa hiari, sio kwa kusukumwa na mtu, na uwe umeamua, mimi nataka kufuata huyu Mungu, na ni moyo wangu umeamua, sio mtu amenisukuma. Sio tu kumuibia au taratibu zile watu wameweka ama zile zimewekwa ya kwenda kanisani kila Sunday. Unaweza kuwa unaenda huko lakini hujaamua kwa moyo ati unampenda Mungu. Hujaamua kwa hiari, bali unaenda juu mtu fulani mwenye unataka aone wewe ni mzuri amekusukuma muende. Lazima uwe umejitolea kwa moyo wako wewe mwenyewe bila kusukumwa na mtu yeyote. Sasa tuangalie mambo muhimu kuhusu ibada kulingana na Biblia. Jambo la kwanza, ibada katika roho na kweli. Lazima tuabudu kwa roho na kweli. Hii inamaanisha ibada inayotoka moyoni na inayotegemea kweli ya neno la Mungu, si desturi za nje tu. Lazima ibada ile unaifanya kwa Mungu iwe inategemea kweli ya neno la Mungu. Lazima ukimwabudu uangalie hata kama uone kama unaenda kulingana na neno lake takatifu, na uone kama unaenda kulingana na vile ameweka sheria zake za vile yeye anafaa kuabudiwa. Tusome Yohana 4:23 mpaka 24, nayo inasema hivi: lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hivyo tumeona jambo muhimu la ibada kulingana na Biblia ni kuabudu katika roho na kweli, na Biblia imetuambia hiyo wakati itafika na hata watu watakuwa wanamwabudu Mungu kwa roho na kweli, naye Mungu huwa anatafuta watu kama hao, akiwaona naye hufurahia wale wanaomwabudu kwa roho na kweli, juu Mungu ni roho. Na pale tukiangalia ibada ni nini, tumeona ibada hufanyiwa katika roho. Hata kama ni wale wanaabudu sanamu, huwa wanaenda hapo wananyenyekea wakiwa ndani ya roho. Sio lazima roho, hata roho ya ibilisi ni roho na Roho Mtakatifu ni roho. Kwa hivyo kunalingana unaabudu. Wale tunaoabudu Mungu tunamwabudu katika roho, tukiwa tunaongozwa na Roho Mtakatifu na kweli, na kweli ndiye Yesu na ndiye Mungu. Juu alisema pale Yohana 14:6, mimi ndio kweli, mimi ndiye kweli na uzima. Na yeye ndiye, na akasema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Tuangalie jambo hilo lingine muhimu la ibada kulingana na Biblia. Jambo la pili, utiifu na kujitoa. Kuabudu ni kumfanya Mungu kuwa wa kwanza na kutii amri zake. Huwezi sema unamwabudu Mungu na hutii amri zake. Huwezi sema unamwabudu Mungu na bado unatenda yaliyo kinyume na sheria zake. Lazima ukimwabudu uwe umemfanya yeye ndiye wa kwanza na hakuna mwingine, na akili yako iwe iko hapo ukimtii, na uwe umejitoa wewe mwenyewe kama sadaka. Tuangalie Kumbukumbu la Torati 6 4 mpaka 5, nayo inatuambia hivi: Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Inafaa umpende Mungu kwa roho yako yote, kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote, ili nawe uweze kutii amri zake. Na hiyo bado itakuwa ni ibada. Bado ukimtii utakuwa unamwabudu. Bado ukimpenda utakuwa unamwabudu. Jambo lingine la tatu muhimu kulingana na Biblia kuhusu ibada ni maisha ya kila siku. Biblia inasema ibada ni huduma ya kiroho ambapo muamini anajitoa kama dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kupendeza kwa Mungu, ambayo ni katika maisha ya kila siku, sio tu siku ya Jumapili. Unajua kuna watu huokoka siku ya Jumapili. Saa hiyo hata kama siku hizi zingine anavaaga kamini skirt, siku ya Jumapili atavaa nguo inaenda ikigusa mchanga. Saa hiyo yeye ni mtakatifu kupindukia. Mkute Jumatatu, huyo ni mtu mwingine. Kama ni mwanaume utamkuta Jumapili amefika kanisani mapema. Mkute masaa ya jioni utamkuta kwa baa, na ni yule tu alikuwa kanisani masaa ya asubuhi. Kwa hivyo na sisi tunaona, tunaambiwa ibada ya Mungu inafaa kuwa kila siku, sio tu siku ya Jumapili. Mungu akikuja siku sio ya Jumapili, juu tunasikiaga na ni kweli Yesu atakuja siku moja tu ya siku, atakukuta wapi? Ama siku hiyo utasema akusamehee tu, hata yeye anaelewa. Juu akikuja siku sio ya Jumapili, na hata akikuja siku ya Jumapili, juu utakatifu wa kujifanya ni wa bure tu, Mungu naye anaangaliaga moyo. Hata uwe unanyenyekeaga namna gani siku ya Jumapili, Mungu anajua kama wewe kweli unamtafuta kwa kweli ama unamtafuta ndio watu waone unamtafuta. Kwa hivyo tumeona ibada inafaa kuwa maisha ya kila siku. Tusome Warumi 12:1 inasema hivi: Basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Ukiutoa mwili wako, hata mambo yenye haimfurahishi Mungu hutapenda kulingana na huyo mwili wako. Tunaonaga wakati Waisraeli walikuwa wanaenda kutoa dhabihu, wakati walikuwa wanatoa dhabihu za kuchinja, wakati huu Mungu hachinjiangi. Na ukiona kanisa inachinja, hao wanachinjia masetani na mapepo. Hiyo ni uamini ama ukatae. Yesu alijitoa dhabihu ya kutosha. Wakati huo walikuwa wanachagua ile mnyama mzuri yule hana hitilafu yoyote. Kwa hivyo hata wewe ukitoa mwili wako kama dhabihu kwa Mungu, najua utakuwa unauchunga usipate hitilafu yoyote. Na hiyo ni hitilafu kupitia kwa dhambi. Juu kitu cha kupelekwa kwa Mungu lazima kiwe kitakatifu na kitu chenye kimechungwa vizuri. Jambo hilo lingine la nne muhimu la ibada kulingana na Biblia ni kutoa heshima na sifa. Ibada inajumuisha kusujudu, kumsifu, kumshukuru na kuiheshimu jina la Bwana. Tuangalie Ufunuo 4:10 mpaka 11. Wazee 24 waliinama mbele ya yule anayekaa kwenye kiti cha enzi, wanamwabudu anayeishi milele na milele, wanaweka taji zao mbele ya kiti cha enzi na kusema, Bwana wetu na Mungu, unastahili kupokea utukufu, heshima na nguvu. Uliumba vitu vyote, kila kinachoishi kiliumbwa kwa sababu ulitaka. Kwa hivyo tunaona ibada ni kutoa heshima na sifa. Unaona wale wazee 24 walio katika kiti cha enzi cha Mungu, vile wanamwabudu na kumpea heshima kila wakati, kulingana na Ufunuo 4:10-11. Yohana alitembezwa huko akiwa ndani ya roho na akaona vile ibada inafanywa katika kiti cha enzi cha Mungu. Nasi tunafaa kuiga hayo mambo tukiwa katika hii dunia, tumuheshimu Mungu na tumsifu vile yeye ni mkuu.
Tusome katika Zaburi 95:6 na 7. Nayo inasema, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Hapo nasi ni sisi tunaambiwa tukuje tumwabudu Mungu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Kwa hivyo kutoka wakati wa leo tunafaa tuwe tunaabudu Mungu kila wakati, sio siku moja tu, tuwe tunamsifu na tuwe tuna sujudu na kumheshimu kila wakati, sababu yeye ndiye Mungu wetu na yeye ndiye aliyetuumba na yeye ndiye hata alitupea hii uhai tulio nao. Ujue yeye ndiye tu alikuwa anaishi peke yake, lakini juu ya upendo na kutojipenda, nisemesema juu ya upendo na kutojipenda, because of love and for not being selfish, Mungu aliona ni vyema asiwe ni yeye tu anaishi peke yake, na alikuwa anaishi, na hata saa hii angekuwa anaishi, akaona ni vyema agawe uhai wake, agawie viumbe vingine, na yoyote aliye uhai, hata malaika ama nani, uhai wote umetoka ndani ya Mungu, juu Mungu hajipendi na ni mwenye upendo na haonagi ni yeye tu anayestahili. Na sisi tunafaa kumuiga, tusionage ni sisi tu tunaostahili, bali tuone hata wengine wanastahili. Tuamini na tuombe. Mwenyezi Muumba wa vyote, wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye unayestahili kuabudiwa na kupewa heshima, wewe ndiye mkweli, sababu hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe ndiye kweli na njia ya uzima. Tunakuamini na kukuabudu. Tuonyeshe njia zako na utuelekeze kwako. Tushike mkono Baba, sababu ukituachilia tunaweza jikwaa na kuanguka. Bila wewe hatuwezi chochote. Wewe ndiye muumba wetu, wewe ndiye uliyetukomboa na ukajitoa uhai wako sababu ya dhambi zetu. Saa hii anayekubali kusafishwa na damu yako kweli amesafishwa na yeye huwa ako msafi kweli mbele zako. Na ni yule anayeamini. Mwenye ananisikiliza na hajaamini Mungu, mlete kwako. Mwenye ananisikiza na ameamini Mungu, mdumishe kwako, sababu ulisema katika neno lako hakuna hata mmoja uliopewa na Baba, na wewe Yesu tu ndiye Baba. Wakati ulikuwa katika mwili ndio ulikuwa unaitwa Mwana, na wewe tu ndiye Mungu, hakuna mwingine. Ukasema hakuna yeyote aliyepokonywa katika mikono yako, lakini mtu anaweza jitoa kwako, lakini sio kupokonywa kwako na yule mwovu Shetani. Wale walio kwako Mungu waweke moyo ili watamani kudumu kwako, wasijitoe kwako, sababu mtu anaweza jitoa kwa hiari yake. Wacha wadumu na waishi milele. Hata mimi nikumbuke Mungu wangu, nionyeshe njia, nisike mkono. Hata saa hii nahubiri injili huku kwa msitu, najua utanionyesha njia, na yale umepanga Mungu, hayo ndio yatatimia. Nilisema sitaenda kanisa, nitaenda tu kutembea, lakini sio kuwa mshirika mpaka wakati utakaponionyesha njia, sababu kuna sababu mingi sana Mungu unazijua. Nionekanie, nilinde na uniongoze, na ni katika jina lako kuu nimeomba na kuamini, tuseme amen. Barikiwa na Mungu, akutendee mema, akuinue, awe pamoja na wewe kila wakati, na ni katika jina lako kuu la Yesu, amen.